Unibariki na bariki wasikiaji, fungua masikio ya ndani tusikie neno lako na kulifanyia kazi. Tuwezeshe shetani asipate nafasi kamwe katika neno hili, kupitia jina lako Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikumbushe kidogo, mimi najifunza ualimu. Najifunza ualimu hata kama sikusomea pedagogy, lakini katika section yetu ya technique sociale kuna vipengele vya deontologie vinafanana na pedagogy. Pedagogy maana yake ni ualimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna vipengele vya deontologie vinafanana. Nataka nikumbushe tulikotoka. Nilifundisha somo la unaishi wapi? Si ndio jamani, mnakumbuka?
Ndio.
Nikafundisha hilo somo la unaishi wapi. Nikasema kwamba sisi ambao tumeokoka tumetengwa na ulimwengu na kuwekwa sehemu fulani. Hiyo sehemu inaitwa ufalme wa mwana pekee, ufalme wa mwana wa pendo lake. Hata kama tunakwenda sokoni pamoja na wapagani na wengine na wengine katika dunia hii, lakini tujue kwamba sisi tumetengwa na kuwekwa sehemu nyingine inayoitwa ufalme wa mwana wa pendo lake. Si ndio jamani? Nikasema kwamba sisi tumetolewa, tumesamehewa dhambi, tumeondolewa katika nguvu za shetani na kuwekwa katika sehemu hiyo. Nikasema tena Wakristo tunalo jina, majina ya tekniki, tunaitwa sisi ni watawa wa Mungu, tunaitwa wachaji wa Mungu, si ndio? Nikasema tena sisi ambao tumehamishwa na kuwekwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, sisi tunaitwa majina mengi, lakini nilichukua jina moja, sisi tunaitwa wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaitwa wacha Mungu. Nikasema mcha Mungu ni nani? Ni mtu ambaye anayejishughulisha na mambo yanayompendeza Mungu. Nikasema faida za kumcha Mungu, tunapata hekima, tunapata maarifa, utajiri na mambo mengine nimeyataja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo tuliyojifunza huko. Sasa pointi ya leo, andika. Nitakuwa na maswali huko mbeleni, nitapata nafasi, nitawapa watu zawadi. Nitawapa watu zawadi tena. Ninawaahidi na nitatenda hivyo. Unifuate vizuri ili hii pointi ni pointi kubwa tena pana sana. Ni kama semina. Hii pointi ni kama semina. Pointi ya leo, andika vitendea kazi vya wacha Mungu. Vitendea kazi vya wacha Mungu ndio pointi tulionayo. Vitendea kazi. Kila kazi ina vitendea kazi vyake. Kila kazi unayoijua ina vitendea kazi. Trevor, najua unanishuti hapo. Wewe acha kuandika, unishuti kwa sababu nataka ili somo nilipeperushe. Nataka ili somo nilipeperushe. Wewe usiandike, unaweza ukaandika, ukaweka vidole tena kwenye kamera. Sasa kila kazi ina vitendea kazi. Wakina mama wetu jikoni kwenu kuna vitendea kazi, si ndio?
Ndio.
Kwenye jiko kuna visu, kuna vijiko, kuna masufuria, kuna sisi hatuwezi kula bila vitendea kazi kule jikoni. Kuna mablenda, manini, tunaweza tukavitaja ni vingi, si ndio?
Ndio.
Twende kwenye kampuni zetu za chicken, za nini, kuna vitendea kazi, visu viko pale. Kienda ku Home Goods kuna vitu vingi. Mwalimu Joshua ana kitendea kazi anakiendesha kule, kile kimashine, kile kigari kinaitwaje? Majaki pallet. Anatoa mapallet kule kupeleka kule. Yaani vitu vyote haviombi mashine, vitu vingine vinaomba mkono wa mtu ufanye kazi. Sawa, na mkono wa mtu hauwezi kufanya kazi bila kitendea kazi. Vitu fulani fulani vinavyofanya kazi kule. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia ambao tunaitwa wacha Mungu, tumeitwa kumfanyia Mungu kazi. Hatuwezi kumfanyia Mungu kazi bila vitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitendea kazi hivyo ninavyovisema ni nini? Andika sasa. Vitendea kazi ni karama za Roho Mtakatifu.
Karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa mwana wa pendo lake, mcha Mungu ni lazima afanye kazi akiwa na vitendea kazi. Huwezi kufanya kazi bila kitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe.